Kitu gani ambacho tumekuandalia. Na leo kuna kitu kizuri sana, hususan kuna baadhi ya wanawake basi wanashindwa ni jinsi gani basi akae pindi pale anapotaka kunyonya basi uboo wa mwanaume wake. Sasa zipo baadhi ya staili ni nzuri sana ambazo zitakusaidia, zitakusupport katika swala zima basi la kunyonya uume wa mwanaume wako, kwa sababu si wengi ambao wanaweza basi kunyonya uume wa mwanaume vile ambavyo inatakiwa. Lakini pia kumbuka, katika swala la unyonyaji, staili nazo zinatusupport sana kufanikisha basi swala zima la kunyonya uume wa mwanaume, na utapata kujua uume wa mwanaume unanyonywa katika maeneo yapi na yapi, sio tu unanyonya moja kwa moja. Naitwa Mish Mapenzi, Instagram tunipata kama mish_mapenzi. La cha msingi kumbuka zile package. Package ya kwanza, kama ndo kwanza unaanza kutufuatilia, kuna tipa ya poda ambayo inawasaidia wale wanaume wote wenye matatizo ya kuwahi kufika kileleni kwa haraka. Yani yeye kila akifanya katika bao la kwanza, la pili, la tatu, amekuwa ni mtu ambaye anawahi sana, kwa hiyo mwanamke wake anakuwa haridhiki. Ila ukiona unawahi na mwanamke wako anaridhika, basi uko shwari. Lakini pia kuna baadhi ya style zinashindwa kufanyika vizuri na baadhi ya wanaume au baadhi ya wanawake. Kwa nini? Kulingana na vitambi. So fanya kwa cheki ujipatie package ya kuondoa kitambi. Ila package ya mwisho kwa wewe mwanamke ambaye unashindwa, basi unaweza kukaa na mwanaume lakini hauhisi basi kama kuna uchachu fulani ndani ya mwili, unahitaji mwanaume aweze kukupatia tiba, basi fanya kwa cheki. Nazungumzia wale wanawake ambao hawana nyege za kufanya mapenzi. Kwa hiyo fanya kwa cheki, watakusaidia tatizo lako. Tunakwenda moja kwa moja katika darasa la siku ya leo. Tambua kwamba hakuna kitu kizuri, hakuna kitu kitamu moja kama kunyonya uume wa mwanaume, lakini pia ni kitu ambacho wanaume wengi sana wanapenda na wanaenjoy. Asilimia 98 ya wanaume wanapenda sana kunyonya sehemu yao ya uume. Ila cha msingi, kabla kwenda kukutajia staili za kunyonyea na jinsi ambavyo uume utamnyonya, kitu ambacho unatakiwa kukikumbuka katika akili yako, usisahau kufanyia usafi uume wa mwanaume wako. Aidha amuishi pamoja ama mnaishi pamoja. Kwa hiyo kumbuka kumfanyia usafi, aidha kutoa mavuzi yake ama kusafisha vizuri, ili wakati tunakuja kufanya basi zoezi la kunyonya tusiweze basi kuondoka na wale bakteria ambao wanazalishwa na uchafu. Hivyo itaweza kutusaidia. Ila ukihisi hauwezi kunyonya uume wa mwanaume, wakati mwingine unaweza ukaambiwa usifanye, ili basi kama huwezi kufanya sikuruhusu ufanye, kwa sababu ukifanya kutakuwa na mambo mawili: kuto kumpa raha mwanaume, lakini pia unaweza kumpa maumivu mwanaume, kwa sababu kitu ambacho ukipenda ukikifanya utakuwa kama umeng'ang'anizwa, basi jua kwamba hautofanya ambavyo vile inavyotakiwa. Ila usafi ndio jambo la umuhimu sana. Sasa kumekuwa na baadhi ya wanawake huwa wanapenda sana kuwanyonya wanaume uume wao, na wanaume wanapenda sana wanawake zao wawanyonye uume. Ila jambo la kushangaza, hawajui basi ni mkao gani ambao ukikaa mwanaume unaweza ukamnyonya vizuri na akapata utamu na wewe ukapata raha zaidi. Kwanza unatakiwa kutambua suala la kunyonya uume, kuna mikao ambayo ukikaa basi mwanaume anaweza akatumia uume wake aidha kupampu katika sehemu ya mdomo wako, na ambavyo vile anapampu basi inaweza kuwa ni njia rahisi kwa yule mwanaume ambaye wakati mwingine anawahi sana, anachelewa sana kutoa bao. Kwa hiyo inaweza kumrahisishia wewe ukimnyonya uume wake, unaweza kumpunguza basi makali yake, na hakikisha basi wakati mnakuja kuingiliana itakuwa ni njia rahisi ya yeye kumsaidia basi awahi kutoa bao. Hii ni kwa yule mwanaume ambaye anachelewa sana kutoa bao. Kwa nini? Kulingana na mambo mengi sana ambayo yanachangia. Ila staili ya kwanza ambayo tamu nzuri inaleta raha katika sehemu ya kunyonya uume, unakuwa comfortable, ni kumweka mwanaume kifo cha mende. Kumekuwa na baadhi ya wanaume wengi huwa si mara nyingi sana kulala kifo cha mende, lakini kifo cha mende analala mwanaume kwa ajili ya mwanamke apate stamina na asiweze kuchoka basi katika swala zima la kunyonya uume wa mwanaume wake. Sasa mwanaume akikaa staili ya kifo cha mende, je, mwanamke utanyonyaje uume wa mwanaume wako? Nimekwambia hivi, uume una sehemu zake tatu. Kuna kichwa cha uume, kuna kiwiliwili cha uume, lakini pia kuna shina la uume. Sasa ili akikaa staili ya kifo cha mende uweze kumpata vizuri, ili uweze kunyonya vizuri. Na kushauri kitu cha kwanza ni kunyonya katika sehemu yake ya kichwa, kwa sababu mwanaume akiwa amelala kifo cha mende, kwa hiyo anakuwa amejiachia. Kisha wewe mwanamke unaweza ukalala ubavu Ama unaweza kumuinamia. Kwa hiyo ukimuinamia ili usiweze basi kujichefua wewe mwenyewe, hakikisha basi unanyonya katika eneo la kichwa cha uboo wake. Sasa utanyonya kwa kutumia mtindo gani? Kitu ambacho kinafanya kazi, cha kwanza utatumia ulimi. Ulimi utaupitisha kama vile nyoka ambavyo anatambaa, lakini pia una uwezo wa kutumia lips za mdomo wako kuhakikisha basi unabuluza katika kichwa cha uume. Hapo inaweza ikawa ni njia tamu sana kumsaidia mwanaume ambaye anachelewa sana kufika kileleni, unaweza kumsaidia akawa anawahi sana kutoa bao. Lakini pia staili nyingine ambayo ni nzuri tamu, hata mwenyewe ukiwa unamnyonya mwanaume unahisi kwamba yes, nimepata kitu, ni fundi gereji. Baadhi ya watu walikuwa hawajui fundi gereji, lakini kupitia mafundisho ambayo yanapatikana kwa njia ya WhatsApp wameweza kuijua style ya fundi gereji. Mfano, tunachukulia mfano fundi vile ambavyo yuko gereji anavyoitengeneza gari. Kwa hiyo ile gari ndio mfano wa mwanaume, lakini pia yule fundi ambaye anakuja juu ndio wewe mwanamke. Kwa hiyo hapo utanyonya kwa kupitia basi, utanyonya kichwa na sehemu basi ya kiwiliwili cha uume. Kwa hiyo itakuwa ni njia tamu ya kupampu basi ile mashine ya mwanaume katika mdomo wako. Lakini pia hapo unaweza ukapata kitu kingine cha kukinyonya katika mwili wa mwanaume. Unaweza ukanyonya korodani zake, na utanyonya kwa mtindo gani? Kwa mtindo wa kumung'unya pipi, kama vile unamung'unya pipi unatoka hiyo korodani, utakuwa unazimung'unya, lakini pia utakuwa unaziachia. Sharti ambalo unatakiwa kulizingatia, kwa maana usipozingatia inaweza kuwa njia hatari sana. Hakikisha sehemu ya korodani hauwezi ukabana na lips zako, kwa maana unaweza kumuumiza mwenzio alafu ukamtoa katika mchezo mzima. Lakini pia hakikisha wakati unaingiza mdomo wako, meno yako yanatakiwa yawe ndani, kisha lips zako ndo zinatakiwa ziwe nje kwa ajili ya kubana basi na kuzungusha katika eneo la shina la uume ama katika kichwa cha uume. Hivyo unaweza ukamfanya mwanaume aendelee kuenjoy. Lakini pia staili nyingine ambayo ni tamu, ni nzuri kunyonya uboo wa mwanaume wako ni staili ya mbuzi kagoma kwenda. Mbuzi kagoma kwenda unaweza ukamweka mwanaume, lakini wewe ukaja nyuma yake alafu ukaanza kupitisha basi kichwa chako kama mtu ambavyo anakamua maziwa au kama ndama anavyonyonya kwa ng'ombe. Kwa hiyo utakuwa unanyonya kwa staili hiyo. Lakini hapo pia unaweza ukanyonya, aidha ukihisi koo lako ni pana kidogo, unaweza ukasogeza kwenye kichwa ukaja kwenye kiwiliwili alafu ukaanza kunyonya. Katika kunyonya unaweza ukafyonza kama pipi ambavyo unafyonza, ama ukawa unaupitiliza basi katika mdomo wako, yani unazungusha kote kama mtu ambavyo anavokoroga jikoni, aidha akiwa anasonga ugali, yale maji ambavyo unapitisha mwiko. Kwa hiyo uume wa mwanaume utakuwa unaupitisha basi kwa namna hiyo. Itakuwa ni njia tamu, itakuwa ni njia nzuri sana ambayo itakusaidia basi nyinyi wawili kupata utamu katika swala zima la kumegana. Lakini pia mtindo mwingine ambao mzuri katika sehemu basi ya kunyonya uume mwanaume ama kuzipata korodani zake vizuri, hakikisha unamuweka mwanaume chuma mboga. Hapo baadhi ya wanaume wanatakiwa kuwa na kuelewa mwanamke anataka nini, mwanamke anataka amuonyeshe nini, kwa sababu kumekuwa na baadhi ya wanaume wengine anahisi basi ni kitu ambacho cha utofauti, anaweza kusema mimi mikao ambayo anakaga mwanamke mimi siwezi kukaa. Hapana, una nafasi ya kukaa ili basi mwanamke aweze kukuridhisha na yeye aweze kuridhika. Kwa hiyo ukikaa staili ya chuma mboga, hapo itakuwa ni njia rahisi sana na ni njia nzuri sana, kwa sababu mwanamke anaweza akanyonya korodani akapitisha katika mstari basi ambao mara nyingi sana huwa unaleta hamasa kwa baadhi ya wanaume. Ni mstari ambao upo katikati ya korodani na uume. Kwa hiyo ni njia tamu sana, lakini pia anaweza kunyonya uume mpaka kufika katika eneo la shina, na anaweza kufanya uume vile ambavyo yeye mwenyewe anataka. Ila katika staili hiyo kumekuwa na baadhi ya wanaume huwa wanapenda basi wanawake zao, aidha mwingine anapenda mwanamke wake anamenyamia katika sehemu ya makalio, ni watu ambao wamekutana wanapenda. Kwa hiyo anaweza akafanya vitu vitatu kwa mara moja, akawa anamnyonya uume, akanyonya korodani, akanyonya kichwa, lakini pia huko akawa anaminya basi makalio ya mwanaume kama kwa mtindo wa kuyamasaji, kwa sababu usiseme kama wewe umehamia haiwezekani, kwa sababu kuna wengine wanafanya, basi unawapa mbinu ni jinsi gani ambavyo wanatakiwa kuendelea kufanya ili waweze kuridhishana vizuri. Lakini pia kitu kingine ambacho ni kitamu sana katika staili za kunyonya uume ama katika sehemu nzima, wakati watu wanaenda kumegana basi ama watu wanaenda kudonyoana, kama mtu anashindwa ni jinsi gani basi Akaeje ili aweze kumpata mwanamume wake vizuri katika swala zima la kumnyonya uume wake? Basi mkalishe katika eneo la kitanda ama kwenye kiti, aidha kwenye mwisho kabisa wa kitanda, yani vile ambavyo unapanda katika ufito wa kitanda, mkalishe mwanaume alafu mtanue. Ukimtanua itakuwa ni mtindo ambao kama sarakasi ambayo inapigwa kwa mtu ambaye amekaa chini. Kisha ukishamtanua, una nafasi ya kufanya vitu viwili ama vitu vitatu. Cha kwanza, unaweza kupitisha ulimi wako katika eneo la kitovu chake. Ni njia nzuri, ni njia tamu, kwa sababu mwanamke pia anapata raha, anapata utamu wa kujinyegesha yeye mwenyewe wakati anamfanyia hivyo mwanaume. Lakini pia ana uwezo wa kuchezea basi sehemu ya kiuno kwa kutumia ulimi wake ama kwa kutumia mikono yake kwa mtindo kama ana masaji kile kiuno cha mwanaume. Lakini pia ana uwezo wa kupitisha ulimi katika pachu za mapaja kabla kufika kwenye uume na korodani. Kwa hiyo ni miongoni mwa maeneo ambayo baadhi ya wanaume huwa wanapenda na wanahisi raha vile ambavyo wanawake wakijua ni jinsi gani ambavyo inatakiwa basi kuchezea. Na eneo hilo la pachu za mapaja utakuwa unapitisha ulimi. Ukipitisha kidole kuna mambo mawili. Kumekuwa na baadhi ya wanawake wengine wana tabia ya kufuga kucha, lakini pia kidole kikiingia kikiwa kikavu basi mtu hatohisi raha yoyote. Kwa hiyo ulimi unafanya kazi ya kupitisha basi kwenye pachu za mapaja, lakini ukitoka hapo unakuja kwenye kunyonya korodani na mwisho unamalizia uume mzima. Kwa hiyo hii ni staili ambayo unamnyonya mwanaume kwa kutumia uume mzima. I hope kuna kitu ambacho utakuwa umekipata. Kama ulikuwa ni mtu ambaye unashindwa, basi kwa kutumia haya maelezo utakuwa ni mtu gani ambaye unapata mwanga wa kwenda kufanya jaribio la kumridhisha mwanaume wako kwa kutumia basi mdomo wako kwenye engo ya kumnyonya. Naitwa Mishi Mapenzi, niseme mpaka wakati mwingine tena, bye.